Katika kipindi kingine, na leo tumefika kwenye sura ya 8 ya Marko. Ni mafundisho ya maandiko ya Biblia na tunaangalia Injili ya Marko. Na katika Injili hii ya Marko kuna mambo mengi kidogo. Kuna kama visehemu 6 ambayo nimeona kwamba niweke kama vipengele. Na inaanza na sehemu ambayo Yesu anapowalisha watu 4,000, mstari wa kwanza hadi ya 10. Halafu kuna viongozi wa kidini wanakuja wanadai ishara ya kuthibitisha kwamba Yesu kweli ni nabii. Hiyo tunaikuta katika mstari wa 11 hadi 13. Halafu Yesu anaongea juu ya chachu ya Mafarisayo na Herode. Sasa jifunza ana maana gani na hiyo, tunaikuta katika mstari wa 14 hadi 21. Baadaye tunafika kwenye uponyaji. Yesu anamponya kipofu, mstari wa 22 hadi 26. Alafu Petro anaonyesha kwamba ameelewa kwamba Yesu ni Masiha na anamkiri kama Masiha katika mstari wa 27 hadi 30, tunasoma juu ya hiyo. Alafu Yesu anaanza kuwatokezea wanafunzi wake juu ya kufa kwake na kufufuka kwake, na hiyo tunaipata mwishoni wa sura, mstari wa 31 hadi 38. Lakini kwanza tunakwenda kuangalia ile sehemu ambayo inahusu kuwalisha watu 4,000. Na tuliwahi kusoma juu ya kuwalisha watu na tukio hizo mbili zinafanana, lakini pia kuna tofauti. Kuna tofauti, kwa hiyo tunahisi kwamba ni matokeo mawili na ni nafasi mbili katika historia. Kwa hiyo tukiangalia safari hii, wako mbali na makazi ya watu. Kwa hiyo kununua chakula ingekuwa ni vigumu kwa sababu wako mbali na maduka na marikiti au soko, kwa hiyo ni vigumu kuweza kununua kitu. Tukiangalia vyakula waliokuwa navyo pia ni tofauti na safari ya kwanza. Hapa wanasema wana mikate 7 na visamaki kidogo. Kwa hiyo hawataji, nafikiri la kwanza ilikuwa ni mikate 5 na samaki wawili. Halafu baada ya kumaliza kula wanakusanya vikapu 7, sio 12 kama katika ile tukio ya kwanza. Kwa hiyo kuna tofauti ambazo tunaweza tukaziona. Watu walikuwa wameshinda njaa, wamemsikiliza na wamemfuata. Sasa ni siku 3 bila kula. Na kama umewahi kufunga kukaa bila kula siku 3, unajua njaa kibao, utahitaji kula. Na Yesu anawahurumia na anawahudumia, anawapa chakula, anatumia ile iliyokuwepo na anaibariki na inawatosha na wote wanashiba. Wanafunzi ni kama bado haijawaingia uwezo wa Mungu. Wamekuwepo katika ule muujiza uliotangulia, wamemuona anaponya watu, wameona miujiza anayoyafanya, lakini bado ni kama hawajaelewa kiundani. Na labda tusiwalaumu sana kwa sababu mambo hayo kwao ilikuwa ni mapya kabisa. Kwa hiyo ingawa kitu inatokea mara moja, lakini si kwamba hiyo inakubadilisha kimawazo ukaanza kuyazoea kiasi kwamba ukasema hiyo ni jambo la kawaida, huyu jamaa anaweza kafanya. Bado ni kama vile inapotokea challenge nyingine au changamoto nyingine, wewe mwenyewe kama hapo kwanza unasema hapa sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Na wewe na mimi mara nyingi tumesikia, tumesoma labda sehemu hizi, tumesikia neno la Mungu, tumesikia watu wanahubiri, lakini inapotokea kitu hata katika maisha yetu bado ni kama vile tunazubaa, tunasema tufanye nini? Kwa hiyo ndo hali ya wanafunzi. Baadaye tunakuta anakutana na viongozi ambayo wanadai ishara na wanapenda ajithibitishe kama nabii. Hiyo ni katika mstari wa 11, 13, sehemu ndogo tu, ni kama inapita tu kidogo hapo. Na ni kama vile matendo anayoyatenda haiwatoshi. Analisha watu, anaponya wagonjwa, anafukuza mapepo, anafanya mambo ambayo mtu hawezi akafanya kikawaida. Lakini hiyo haiwatoshi, wanasema tuonyeshe ishara Bwana. Lakini shida yao haikuwa kwamba walihitaji kujua, walihitaji kuamini, walihitaji kufahamu kama yeye kweli ni nabii. Wao shida yao ilikuwa ni kupinga.
Walikuwa ni wapinzani kwa sababu yeye alikuja kupinga ule utawala wao. Kwa hiyo walikuwa wanamchallenge, wanampinga sasa. Yesu aliwachoka na hakuwapa ishara. Kwa hiyo anaondoka zake kwenye mashua. Sasa anapoondoka, tunaingia katika kipengele kinayofuata. Anaanza kuongea juu ya chachu cha Mafarisayo na Herode. Na wanafunzi wanaanza kufikiria, anaanza kuongea juu ya mikate, labda tulileta kidogo. Ni kama vile hawakuwepo katika muujiza uliokuwepo sasa hivi. Sasa hivi Yesu amewalisha watu 4,000. Na unajua wanaposema watu 4,000 wanataja wale wanaume. Bila shaka walikuwepo wakina mama na watoto pia wanasikiliza. Bila shaka. Kwa hiyo labda ni umati mkubwa, labda hata mara mbili. Hatujui. Neno Biblia inasema watu 4,000. Kwa hiyo twende na, lakini hata 4,000 kwa mikate 7 ndugu yangu. Jamani. Na ni kama wanafunzi hawajaelewa. Wanaanza tulileta nani mikate kidogo, labda ndo amekasirika sijui. Yaani hata kama wameleta kikaranga kimoja, yani hata kindazi kimoja, si angefanya washibe wote. Ameshaonyesha uwezo uliopo. Kwani kama vile kichwa chao kimekuwa kigumu, hawaelewi. Na Yesu anawashangaa kwa sababu yeye haongei juu ya mikate, anaongea juu ya ile hali, ile chachu. Unajua watu wanapoanza kupinga, watu wanapoanza kutilia mashaka kwa nia mbaya tuseme, mara nyingi hayo mawazo yanaanza kusambaa na wanapenda kuyasambaza. Kukagua na kuangalia, kutafuta ukweli, hiyo ni kitu kingine. Mtu unapenda kujua ukweli uliopo, unataka kukagua. Kama kwa mfano watu wanaposema Mungu anaweza kuponya wagonjwa, unahitaji kuona kwamba mtu aliyodai kwamba amepona, amepona kweli na alikuwa mgonjwa kweli. Hiyo ni ukaguzi ambaye ni halisi na ni nzuri. Lakini hao walikuwa wanatilia mashaka, wanajaribu kuingiza chachu ambayo inisambaa kwa watu, kutilia watu mashaka juu ya ile ambayo ilikuwa ni wazi. Na hiyo ndio Yesu anayokiongea. Mafarisayo waliona ishara, waliona miujiza yanayofanyika, lakini hawakupenda kuamini, walipenda kuwa wapinzani. Na Yesu anakumbusha wanafunzi pia juu ya miujiza ya chakula ambayo wameona sasa hivi, wameyaona katika maisha yao. Na anasema kwamba chakula si tatizo, ninaweza nikatengeneza hata haya mawe, sijui, anaweza akatumia kitu chochote akaifanya hiyo chakula. Tatizo ni hali ya moyo na jinsi unavyopenda kupokea mafundisho na Injili na hayo maelezo na hayo ambayo yanaletwa na Mungu kwa wanadamu. Halafu Yesu anakwenda kumponya kipofu, na hata hapo ni anatumia njia nyingine tofauti kidogo. Tunajua kwamba alimfukuza pepo wakati hata hakumwendea. Hapo sasa anamchukua yule kipofu na anampeleka pembeni kidogo. Anapompeleka pembeni kidogo, anatema katika kwenye macho yake na kumwekea, na anamuuliza, vipi, unaona vizuri? Kipofu anamjibu, si sana, naona kama vile yani naona vitu lakini sioni, hakuna focus, sioni vizuri. Akarudia, na sasa yule kipofu anaona vizuri. Yesu anamwambia usitangaze juu ya huu muujiza. Alafu anamwacha. Baada ya hapo sasa yuko pamoja na wanafunzi wake, wanakaa wanaongea. Yesu anauliza, hivi watu wanasemaje juu yangu? Wanasema mimi ni nani? Tumefikia katika mstari wa 27 hadi 30 sasa. Na wanafunzi wanamjibu, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Eliya ambaye alikuwa ni nabii katika Agano la Kale, na wengine wanasema ni nabii mmoja wapo kati ya manabii ambayo walikuwa wamepita zamani. Alafu Yesu akauliza, sasa ninyi je, mnasemaje mimi ni nani? Na Yesu anamwambia, wewe ni Masiha. Petro amegundua hapo kwamba wewe ni zaidi ya hao wote. Kwa hiyo anasema wewe ni Masiha. Yesu anawaambia, jamani, msitangaze. Mmefahamu sawa, amefurahi.
Hivyo inatosha, lakini msitangaze kwamba mimi ni Masiha. Hiyo acha kwanza. Na baada ya hapo sasa anaanza kuwaletea wazo moja ambayo hata kwao lazima iliwashtua, kwa sababu wao hawakutegemea kwamba ingekuwa kwa jinsi hiyo. Anaanza kueleza kwamba mwana wa Adamu ambaye ndio yeye, anajitangaza katika Biblia mara nyingi kama mwana wa Adamu, atauawa, atafufuka baada ya siku tatu na watu watamuua. Petro ambaye ni msemaji mara nyingi wa wanafunzi wake akamwambia kwamba bwana, hiyo bwana isitokee, hiyo isitokee. Petro ni kama vile wazo hilo halipendi. Kwa hiyo anamchukua faragha, anamwambia hapana, hiyo usifanye. Yesu anamkanusha, anasema kwamba mawazo yako sasa hivi si ya kimungu, anasema ni ya kishetani. Kwa sababu inapinga mpango wa Mungu, ndio maana sio mawazo ya kimungu. Kwa hiyo anamkanusha pale. Halafu anawaambia wanafunzi kwamba kama mnataka kunifuata mimi, lazima ukubali magumu ambayo yatakuwa pamoja nayo, mateso kwa ajili yangu, kwa ajili ya imani yangu. Na hiyo tunaikuta katika historia yote ya Kikristo, imefuata Wakristo. Wameteswa kwa ajili ya Injili, wameteswa kwa ajili ya Yesu, na hata leo inafanyika sehemu nyingi sana duniani. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Wengine tumepata, sijui tuite ni bahati ya kuishi katika mazingira ambayo haiwatesi Wakristo, lakini wazo ya Kikristo inaonewa katika njia mbalimbali, hata kama haikutesi moja kwa moja kibinafsi. Alafu anawaambia kwamba ndio unaweza ukateswa hapa, lakini maisha ya baadaye ni muhimu kuliko maisha ya sasa. Alafu anasema kitu kingine, na hiyo ni muhimu kama wewe ni Mkristo, ni kufikiria kama wewe unamwonea yeye aibu, hata yeye atakuonea wewe aibu. Unaona, kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hiyo, na hiyo ni kitu ambayo tunahitaji kuielewa na kufikiria katika maisha yetu. Kwa hiyo tumejifunza nini katika sura hii? Tumejifunza mambo mengi nafikiri. Kwanza tunajifunza kwamba, na hiyo tumejifunza katika karibu kila sura, Mungu au Yesu anaona mahitaji ya watu na katika huruma anawahudumia na hashindwi hata kama vilivyopo vinaonekana kidogo. Yeye anaweza akatenda hata kama tuseme vitenda kazi vinaonekana kwamba havitoshelezi au havifai. Nguvu za Mungu sio kwa ajili ya maonyesho, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Nakumbuka hao Mafarisayo walitaka kuona ishara, lakini nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, si kwa ajili ya maonyesho. Tunajifunza pia, unakumbuka ile chachu ya Herode na Wafarisayo kwamba mawazo ya kiupinzani, mawazo ya kimashaka yana mtindo wa kuweza kuenea kwa watu hata kama hayana sababu. Yanakuwa na mtindo wa jinsi hiyo. Yesu anaposema kwamba wasitangaze juu ya miujiza anayoyafanya, juu ya hayo mambo yote ambayo anatenda, ni kwa sababu anajua ana muda wa kuishi hapa duniani, ana muda ambaye anahitaji kufanya kazi, na kusudi aweze kukamilisha hiyo kazi inabidi iende kwa utaratibu. Ndio maana anajaribu kuwazuia watu wasitangaze kiharaka na kwa watu ambayo hawastahili kuyasikia. Nafikiri ni hivyo. Tunaona kwamba wanafunzi wanaanza kuelewa Yesu ni nani, wanaanza kufahamu kwamba huyu ni zaidi kuliko wale waliomtangulia. Lakini hata hivyo inaonekana saa nyingine ni kama vile hawaipati, kwa sababu pamoja na kwamba Yesu anamtangaza kama Masiha, alafu anasema bwana, lakini huwezi Kufanya hivi. Na hiyo nafikiri ipo katika ufahamu yao ya kwamba wao walitegemea kwamba Yesu au Masiha angekuja kama kiongozi wa kijeshi, kama mtu wa kuingiza utawala hapa duniani, kama utawala wa kisiasa kama vile walivyokuwa wamezoea. Kwa Yesu anapokuja kwa njia alivyokuja ni kama vile inakuwa ngumu kuelewa. Yesu anajaribu sasa kuanza kuingiza hayo mawazo ya kwamba atakufa na kufufuka, anaanza kuwadokezea wanafunzi wake. Tunajifunza pia kwamba njia za Mungu ni vigumu sana zaidi kuyafahamu. Saa nyingine anatuzidi akili, lakini kwa sababu Mungu anatuzidi akili. Kumfuata Yesu ni kukubali njia yake, na hiyo inaweza ikatupitisha katika mateso pia. Kwa hiyo hayo yote tunajifunza. Imekuwa kipindi kirefu naona, lakini hapa nimefikia mwisho. Kwa hiyo Mungu akubariki, na mpaka hapo tutakapoonana tena, soma sehemu hizi za Biblia. Na ninapenda sana kuzingatia hiyo. Unapokuja kwenye kipindi, unapoona kwamba inasema Marko 8, soma kwanza Marko 8. Uipitie mwenyewe, ujue inaongea nini, kwa sababu unavyoona mimi siisomi, ninaicomment. Na ndivyo ninavyofanya na mafundisho haya. Kwa hiyo wewe unahitaji kuisoma. Kama huna Biblia yako ya kama kitabu, nadhani una simu, kwenye simu utaikuta. Kwa hiyo ni kuitafuta pale na utapata kuweza kusoma Biblia. Nafanya hivyo kila wakati, nifuate. Hata ninaposema mistari, unaweza ukabonyeza stop kwanza, alafu unazisoma, unaji-update kimawazo, alafu unafuata kwa njia hiyo. Hii itakusaidia sana. Kwa hiyo nadhani hapo tunamalizia. Mungu akubariki sana, na ninatamani uweze kuangalia vipindi vingine. Na Mungu akubariki sana.